Kwa kupoteza, unadhani udhaifu ama madhaifu yalikuwa kwa upande gani hadi mdogo wako ameibuka kidedea siku hii ya leo?
Kwa upande wangu kwanza nashukuru Mwenyezi Mungu, mchezo nimejiandaa vizuri na tumemaliza salama, ila kauli mbiu yetu ile ile, piga jitu uwa jitu. Kwa mchezo ambao unaonyesha, nimeonyesha mchezo mzuri, mtu kapigwa jabu kuanzia raundi ya kwanza mpaka raundi ya mwisho. Sema tu hawa ni mabondia ambao sasa hivi wana management kubwa na wanasapotiwa na watu wakubwa, wanatengenezwa kama pale mmeona raundi ya sita ile mtu kapigwa ngumi ameanguka, anaambiwa kateleza. Nimepigwa mimi naambiwa lockdown. Kwa hiyo all of all sikati tamaa, ngumi ndio maisha yangu, ila Ibrahim Class kwamba kazidi kuongeza vita. Yaani Ibrahim Class kazidi kuongeza vita. Mimi ni bondia mkubwa ambaye naipambania nchi na nimeenda kuhakikisha nchi, na mwezi wa 7 hapa pia naenda pia kupambania nchi. Kwa hiyo vitu kama hivi vinafanya kwamba mnatunyonyesha na mabondia wenu. All of all mimi nashukuru Mungu, mchezo umesha salama.
Oe Mkola, wengi ama mara nyingi tumezoea kama unacheza orthodox, lakini leo muda wote unabadilika orthodox au southpaw. Pengine ni ukubwa ama ukubwa wa bondia ama mpinzani uliokutana naye ndio maana ukawa una change mara kwa mara.
Mimi lengo kwamba watu wanajua mimi ni bondia wa kupenda sana kupigana pigana. Kwa hiyo leo nimekuja kuonesha mchezo mzuri, kuonesha burudani kwamba natumia orthodox, natumia southpaw kwa lengo kwamba nionyeshe Watanzania waliolipia viingilio vyao burudani. Kwa hiyo bondia wao wamemtengeneza na bondia wao wamempa, ila naamini kwamba naomba limechi
Unaamini kuwepo kwa Ibrahim Class upande wa Bwanga imechangia kupoteza pambano?
kwa asilimia kubwa sana, kwa sababu kwamba Ibrahim Class ni bondia ambaye kinavyojulikana kwamba ni sasa hivi ni bondia kwamba kutuacha sisi, yeye ni bondia ambaye mkongwe, na wakiendelea kuwalea hawa wakongwe watakuwa wanashindwa kuzalisha vizazi vipya, kwa sababu kuna akina Ron Jafet, kuna akina Said Mkola, na kuna bondia wengi wakali ambao wanakuja, wao wanaangania hao hao na wanabeba. Of course kwamba wanadidimiza ngumi zetu, lakini sijawa na unyonge. Nitaangalia wapi ambapo nimekosea, kwa sababu bondia kadri ligi tunavyozidi kucheza na ndio kadri ligi tunavyozidi kurekebisha makosa yake. Naamini Said Bwanga mimi hajanipiga, nadhani watazamaji wameona.
Kwa hiyo ukubali ubora wa Said Bwanga.
Mpaka inafikia hatua kapiganishwa na mimi, ina maana kwamba ni anaweza, ajitahidi, hatukatai, kwa sababu kwamba wapo ambao hawawezi, hajanishwa na mimi mpaka imetoa dabi, na maana kidogo uwezo wanao, huwezi kumdharau Simba kwa sababu kafungwa na Yanga goli 5 kwa ukasema Simba timu ndogo, kwamba all of all kashinda yeye, acha pewe ya.
Sawa, shukrani.